Yes, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa kandanda nchini kwetu Tanzania. Nipo na mchungaji. Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Mungu anatenda.
Kama kawaida.
Shalom, shalom.
Mungu hajawahi kutuangusha.
Siku zote mlolitaka limekuwa.
Ya. Kama kawaida mchungaji akizungumza lazima litokee. Ndio maana sasa hivi naogopa hata kusema.
Unaogopa nini mchungaji?
Jana umenichokoza wenyewe ujue. Mimi kwa sitaki kuzungumza mambo ya Yanga kwamba anaenda au haendi. Oh, wewe kila siku unasema Yanga na si nani na nini. Safari tunaenda wakanisifia pale, wakaniambia mimi mchungaji wa ng'ombe, maneno kwa mengi, nikamwambia sasa kwa sababu mmesema leo hamwendi. Hiyo mchana hiyo. Nikamwambia leo hamwendi. Bahati mbaya ndio hivyo hawakwenda.
Hakwenda.
Hawakwenda.
Unajisikiaje sasa ndugu yako hajaenda?
Nimejisikia raha sana. Endapo Yanga angeenda angenisumbua hasa kwa maneno. Mbaya zaidi wangetuacha kwenye renki. Wangetushusha kwenye renki. Kwa hiyo wangepanda wao. Bahati mbaya au bahati nzuri wamebaki pale pale. Kwa hiyo nchi imetulia, mambo yametulia, watu sasa hivi wanafanya kazi kwa uhuru.
Ndio.
Zaidi hapo hali ingezidi kuwa mbaya sana.
Hali ingekuwa mbaya.
Sana sana sana.
Kwa hiyo kuondoka kwa Young Africans wewe umefurahia. Wamekwama wapi msimu huu?
Kichwa angusha Yanga ndio lile lile nilikuwa nawaambia. Yanga walihitaji kupata rishafu ya wachezaji wapya. Wachezaji walio wengi ni wale wale. Ukiwaangalia kama kina Pacome, Pacome hawezi kupa kitu kipya. Yaani anarudia yale yale. Mtu kama Kibu nani, mtu kama yule toka Azam.
Nani?
Nani?
Muda.
Yule anaenda kuombewa. Mwana mfalme.
Dube.
Yeah. Sasa Dube atakuja kukupa kitu kipya tena? Azizi atakupa kitu kipya tena? Chama atakupa kitu kipya tena? Hawezi. Lazima upate watu wa aina Mzize kama sita. Ndio Yanga itakriki. Zaidi hapo itabaki lawama.
Tabakia lawama.
Yeah. Wewe huwezi ukacheza Benjamin Mkapa pale ukashindwa kupata matokeo, utashindwaje? Mechi ya maamuzi ushindwaje kupata? Pata hata penalty hata mchongo umeshindwa. Maana yake kuna shida. Shida kubwa iko nani? Shida kubwa iko kwa viongozi. Ila wanajifichia kwa kocha, ila shida kubwa ya Yanga Afrika iko ndani ya viongozi. Viongozi wa Yanga Afrika ndio wanaouza wale washabiki wa Yanga.
Ah, mchungaji.
Dirisha dogo hili limekuja, dirisha dogo. Sajili basi unaacha kina Chama. Chama atakupa nini? Chama ni sana mtu katumika, anakuja kwako ana jipya tena. Ndio kilichotokea. Chama atakusaidia kitu gani? Au Abuye akusaidie. Kacheza na Kagere atakusaidia nini?
Huoni mchango wao
Wale umri umeenda, hawana jipya tena. Tafuta vijana wadogo kama kina Jean Charles Ahoua. Tafuta kana Cheo kama akina Kajefa. Wanakuja kukupa kitu kipya. Watu wenye energy mpya. Wale hawana energy washatumika mno. Kwa hiyo hawezi kukupa kitu kipya. Kwa hiyo Yanga Afrika natamani waendelee hivi hivi. Najua wata struggle hata ubingwa wa ligi watachukua. Kwa hali inavyoendelea hivi. Mimi nikwambie kitu moja, mpaka inafika Aprili hapa Simba Sports Club itakuwa ishiriki barani Afrika.
mpaka mwezi wa 4.
Yeah. Na ukumbuke Simba kwenye mashindano yao kila mechi kascore goli.
Mchungaji, umeona nini wewe kwa Simba?
Narudia tena, mashindano haya ya shirikisho, pamoja na kusema eti Simba timu yao ni ngeni, ina wachezaji wapya, ina kocha mpya, lakini kila mechi aliyocheza Simba Sports Club kascore goli. Haya ni maendeleo makubwa sana. Kila mechi Simba kascore goli, mechi zote za kimataifa.
Ndio.
Maana yake nini? Simba wana timu bora. Na niliwaambieni huyu Fadlu mpaka inafika hapa Aprili au Mei Simba itakuwa ishikiki.
Mmeona mmefanya maboresho ndani ya kikosi chenu. Simba hivi sasa inafanya vizuri zaidi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika michuano ya Afrika. Tunaweza kusema hivi sasa Simba imejipata
Imejipata. Kwanza tulikuwa tunamtafuta mtu kama Elia, mtu ambaye anaweza kupunguza watu wawili watatu, tunaye. Ukimpata mtu kama Kibu Dennis, alafu ukampata mtu kama Ateba, alafu katikati ukampata mtu kama Ngoma karudi kwenye ujana ule wakati yuko Steve Vita ndio karudi vile. Hapa nyuma kama Kabila Kagoma, si umeona shule anayoifanya. Alafu angalia nje kuna kina Kajefa. Bado kina Hamza wapo. Ni timu ambayo imeenea, ambayo Simba Sports Club ina vikosi hivi.
viwili.
Kuna kikosi kinaanza mwalimu akaamua leo kianze hiki, kesho kianze hiki hapa.
Ndio.
Haya, angalia tu kwa makipa. Makipa wote, kipa wa Guinea, kipa wa Tanzania na msaidizi wa kipa wa Tanzania.
Ndio.
Wewe bado hujanielewa.
Kuna kipa Guinea.
Yaani kuna kipa wa Tanzania, alafu kuna kipa wa Guinea, alafu kuna kipa msaidizi wa Tanzania. Hawa wote ni timu.
Watatu.
Unafanyaje hapo? Mpaka urushe nini? Urushe taulo wadake ili mechi iendelee.
Leo
Ngoja kwanza upate vitu.
nipe elimu.
Hiyo namba mbili. Hiyo namba mbili. Kuna mtu anaitwa Valentine. Na umekumwona kwa jirani hapo? Jirani yangu umekumwona? Mtoto mdogo yule ana miaka 15. Ile tu alimuongeza miaka ili acheze ligi. Mtoto mdogo kinda miaka 15, miaka 15 ile wanasema na miaka 18. Yule ni 15. Nani huyo?
Valentine Noma.
Valentine Naumu. Yana miaka 15 ile wamemuongezea muda ili acheze ligi.
Kabisa mtu mdogo. Sasa angalia akicheza. Je, una mashaka tena sasa hivi? Huna mashaka ndani ya Simba. Huyo ni nani?
Valentino.
Naum. Huyu Shabalala. Sasa ile namba na watu hawa, yani maana yake ni vikosi viwili.
Wawili.
Tunaenda mpaka mtaelewa tu. Kuna mtu anaitwa Kasharaba, sijui anamuita Kasharaba, refu ile yenye rasta lile.
Mdogo mdogo.
Acheze yule, acheze Abdurazak au acheze Abdurazak Hamza. Wewe utamuona nani aanze?
Vipi Shefondo Malone?
Tulia kwanza, ndio Simba nakuhadisia, inaenda taratibu kwa dada.
Mdogo mdogo.
Una haraka gani? Una haraka gani? Nimekuanzia kuanzia upande wa kipa. Upande wa kipa tuna mataifa haya. Tuna mataifa mawili.
Mchungaji mnatamba sasa.
Bado bado hujanielewa. Tuna mataifa, tuna kipa kutoka Guinea, tuna kipa kutoka Tanzania, alafu tuna kipa msaidizi wa Tanzania. Unanielewa lakini?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kocha wa Simba anapata wakati mgumu. Anarusha taulo kwenye vyumba. Akidaka yule nani si mrefu. Pimpang.
Anayuai.
Akidaka mpaka aanze mechi. Si unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Shabalala na yule wote wafupi. Shabalala yeye si mwepesi, anapenya anadaka taulo anaanza mechi. Maana yoyote anaanza mechi una wasaka naye. Haya upande wa ufungaji. Wewe ndio unaamua sasa umpange nani?
Mchungaji, beki umeruka Shemalo.
Je, tumpange? Ngoja tunaenda huko. Una haraka gani? Je, tuende na Ateba, Messi wa Afrika? Kwanza kabla sijamaliza, kuna kitu hapa nimekumbuka.
Umekumbuka nini mchungaji?
Ndio timu pekee yake barani Afrika kila mechi imescore goli.
Ndio.
Mechi zote imescore goli.
Zote.
Mechi zote imescore goli. Mpaka inafika Aprili hapa Simba itakuwa ishikiki barani Afrika. Nisikilize maneno yangu mimi. Maana ina MVP wa nchi zote za Afrika. Nikutajie?
Taja.
Utavumilia?
Kwani sina kifua.
Kuna yule ambaye anatoka Cote d'Ivoire. Sio unaelewa? Anakota wapi? Anatoka wapi? Cote d'Ivoire. Anaitwa nani? Jean Charles Malizia.
Ahua.
Aseme au anasema ha. Yaani kama Mchina yule. Yaani yule anasema ha kama Mchina. Kwa mara ya kwanza ligi yetu na Mchina ndani. Sasa yule bwana huyo kwenye ligi ya ndani na kuhesabia vitu uende navyo. Kwenye ligi ya ndani ana magoli mangapi? Ana magoli 7 si 6 na assist za kumwaga. Mechi za kimataifa na magoli mawili. Yaani katika renki wenye, kwa sababu anayeongoza na magoli 3. Anayefuatiwa kwetu Simba Sports Club from Tanzania. Hii ndio Simba nakwambia mpaka inafika Aprili watu watashikana mashati. Unajua kitu kilichofanya Mo katusia wachezaji. Hatujakaa tunamshangaa Ateba anakuja. Hatujakaa siku na mwingine anakuja. Yaani Mo sasa hivi kaamua mnamtaka nani huyo nenda. Huyo nenda. Juzi kocha akasema stop. Usilete mwingine. Wanatosha.
Dirisha dogo hilo.
Maana shida yetu kubwa tulikuwa tumpate mtu kama nani? Kama nani?
Hey.
Elia Mpanzu ambaye ana uwezo akapunguza watu wawili watatu. Tumeshampata. Kwa hiyo akianza huko akaanza Kibu.
Wanasema Mpanzu mpaka sasa haja-assist wala hajafunga mechi 5.
Nikwambie kitu. Mechi ngapi kacheza? 5. Majukumu ndani ya Simba. Simba pale kila mtu anacheza kwa majukumu. Wewe ni kucheza kama unavyotaka. Hili sio Yanga. Simba kila mtu anacheza kwa majukumu. Na ukiangalia magoli yote tuliyofungwa sisi ni ya kujifunga. Sasa uogopi hapo? Yaani magoli yote sisi tuliofungwa ya kujifunga. Ndio ugundue kwamba Simba wana malengo ya muda mrefu ya 2025, 26 mpaka 27. Tutachukua ubingwa back to back kutokana na wachezaji wote tulionao wana energy ya kusababisha Simba ifanye vizuri.
Mchungaji, mchezo wa leo utakuwaje sasa?
Sasa hii ya leo sisi tunapiga mahesabu ya nusu. Si unanielewa mpaka hapo? Hatupigi mahesabu ya robo, maana robo, mambo ya robo tushahama, hatupo huko. Leo tunahangaika tutaendaje nusu? Ndio tunachohangaikia hapo.
Leo hiyo.
Maana yake leo tukishinda leo tunakutana na mshindi wa namba 2. Na nikwambia anatoka South Africa huyo mshindi. Tunamkandamiza huko tunamaliza nusu. Finali Simba na Zamalek.
Finali unaiona sasa hivi.
Ya baki nayo hiyo. Simba na nani? Simba na Zamalek. Jamani mbona nazidi kusogea tu, nilikuwa kule mpaka huko.
Shukrani sana mchungaji.